Asante kwa sababu ya yote ambayo Mungu umeruhusu yafanyike kabla mimi kusimama mbele za watu wako. Asante kwa sababu ya ibada ya sakramenti takatifu. Asante kwa sababu ya maombi. Hawa ni watoto wako, kama ndivyo Mungu unawajua zaidi ya vile ninawafahamu, na vile unasema katika neno lako unawawazia mema, kuwapa tumaini. Ninakusihi Bwana, ibada hii iachilie tumaini, iachilie yale mema yako, siachilie zile fadhili zako. Kwa utukufu wako Kristo Yesu, tuanze pamoja nawe na tumalize pamoja nawe. Amen, amen. Asante sana praise, Mungu awabariki sana. Asante sana waimbaji. Zakaketi tu mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 23 na wa 24. Jana nimesema kwenye eneo la 8 tunakutana na maeneo mawili. Eneo la kwanza ni kuondolewa kwenye nafasi na kuondolewa kwenye kusudi, na tukaanza kuangalia kusudi ni nini, lilikuwa ni lipi kusudi la Mungu before dhambi, kwa sababu tukienda kutubia wakati mwingine inakulazimu ufahamu unatubu juu ya nini, kusudi lilikuwa ni lipi kabla ya dhambi, na baada ya dhambi nini kimetokea, yaani nini kimesababishwa na nini kimeletwa baada ya dhambi na nini kilikuwepo kabla ya dhambi. Ukipata kujua vizuri, utajua wapi unasimama kujiombea na wapi unasimama kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 23 na wa 24.
Mwanzo 3:23-24. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo italimwa na kutwaliwa. Basi akamkuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka mkono kuilinda njia ya mti wa uzima.
Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 28 29. Hapa unaona ni baada ya dhambi, lakini kwenye Mwanzo 1:28 29 ni kabla ya dhambi. Kwa hiyo baada ya dhambi wanaondolewa kwenye bustani ya Eden, lakini pia wanawekwa nje ya bustani ya Eden. Lakini pili, ulinzi unawekwa kwenye bustani ya Eden wasiweze kurudi. Hapa kabla nini kilikuwepo? Mwanzo 1:28 29.
Neno la Mungu linasema, Mungu akawabariki.
Ndio.
Mungu akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkijaze nchi na kuitiisha, katawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila nchi mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote mbili, na kila mti ambao machipuko yake yana mbegu itakuwa ndivyo chakula chenu.
Amen. Sasa jana nilikwambia kusudi la kwanza la Mungu kwa Adamu na Eva ni kuishi palipo baraka ya Mungu, na nikafafanua sana habari ya baraka, habari ya baraka. Nikawaambia baraka sio vitu, baraka ni ile nguvu inayosababisha upatikanaji wa vitu. Baraka sio mali, ni ile nguvu inayopelekea mtu kupata mali. Baraka si kitu kinaonekana, matokeo ya baraka ni vitu vinavyoonekana, lakini yenyewe inamkalia mtu kichwani, ikimsababisha kupata vitu, ikimsababisha kupata heshima, ikimsababisha kupata mamlaka, ikimsababisha kupata nguvu, ikimsababisha kupata maarifa, ikimsababisha kupata uwezo. Na nikakukumbusha ya kwamba wakati najiandaa kuna vitu comrade alivizungumza Ambavyo mimi mpaka leo, mpaka sasa hivi naongea na wewe, bado vinapiga kelele kichwani mwangu. Kwa nini Mungu akamwambia Musa anene na Haruni na wana wake, wana wa Haruni, namna ya kubariki taifa la Israeli, ambayo hiyo ndiyo baraka Waluteri mnatumia mpaka sasa. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Kwa nini isitoshe tu kubarikiwa pasipo ulinzi? Ndo jana mkomredi akasaidia akasema hivi, uzuri wa baraka ya Mungu inakuja na ulinzi wa Mungu. Ubaya wa kuwezeshwa na adui, hakuna ulinzi, na ndio maana hakudumu. Kwa hiyo yeyote aliyebarikiwa, vita huwa inakuwepo automatic. Yaani kama umebarikiwa, tarajia na tegemea vita, lakini vita haiwezi kukuondoa kwenye baraka za kimungu, kwa sababu Mungu ameweka ulinzi wake kwenye baraka yake. Adam na Hawa, kinachotokea, Mungu anaondoa ile presence ya baraka, anawaambia mtalima, mtakula kwa uchungu, mtazaa. Anasema mambo mengi kwa sababu ya nini? Baraka yake haipo. Kwa hiyo watateseka sana. Leo natamani niende eneo la pili. Kwenye huu mstari unaona kusudi limegawanyika katika maeneo nafikiri ni 8 kama sio 7. Naomba nikutajie, unaweza andika, alafu ukiwa nyumbani unaweza kujisomea. La kwanza, kusudi lilikuwa ni Adam na Hawa au mwanadamu au muumbaji, sura mfano wa Mungu, kuishi katika baraka ya Mungu. Jambo la pili ni kuzaa, kuzaa, kuzaa. Kusudi la mwanadamu kuwepo Eden ni kuzaa. Na hapa tafsiri ya kuzaa sio katika namna ya kupata ujauzito. Katika namna zote za kimwili na kiroho. Kuzaa huku kulibeba tafsiri ya rohoni na ya mwilini, ya kwamba wamletee Mungu sifa, lakini pia waongezeke. Sasa ukienda la tatu litakushangaza, anasema zaeni. Lilikuwa ni kusudi la wao kuzaa, lakini la tatu anasema mkaongezeke. Kuna mtu anaweza kuzaa lakini asiongezeke. Nisikilize vizuri, kuna mtu anaweza kuzaa, ni mzalishaji mzuri, lakini hana maongezeko. Yaani kufanya, kuanza, lakini matokeo hayapo. Sio kila kinachoanzishwa kinaleta matokeo, na sio kila kinachofanyika kinaleta matokeo. Kwa hiyo wako watu wanazaa lakini hawaongezeki. Ukienda kwa tafsiri ya mwilini, ukienda kwa tafsiri ya rohoni. Ngoja nimalize hili la nne, si ni sawa? La tatu, eh? Natamani nikutajie yote alafu mimi nikianza kufundisha nifundishe taratibu. Amen. Okay. La kwanza, la pili, la tatu, la nne. Hili nataja la nne. Kuijaza nchi, kuijaza nchi, kuijaza nchi. Lilikuwa ni kusudi la Mungu, na ndio maana hakuumba magari, hakuumba ndege, hakuumba meli, hakuumba mambo mengine yote. Alijua katika prosesi ya kuijaza nchi kwa uwezo na baraka nimeweka juu ya mwanadamu, vinaweza kufanyika na vingine ambavyo mimi sijafanya sana. Ile mamlaka nimeweka ndani yangu inaweza kupelekea yeye kufanya zaidi ya haya, na nchi ikaongezeka. Sio inamba, sio tu kuzaa, kuongezeka, kuijaza nchi katika kuzalisha na kuzaliwa. Hapa mimi nilijifunza kitu kimoja, na mimi siku moja nilihubiri sehemu nikasema, Mungu wangu, wakati najifunza hii nasema Yesu, Yesu, wale watu niwatafute niwaombe msamaha, kwa sababu mimi nilifundisha kuzaa na kujaza nchi ni baba na mama wanazaa watoto 40, 50, 30 kama baba yangu, yani nikajua huko ndo kuijaza nchi, kumbe nilikuwa very wrong.
Kuijaza nchi sio katika kuzaa tu watoto. Ndio maana Biblia inasema mjenge. Sasa mtajenga wapi? Si kwenye nchi. Mkijenga, kwani nchi haijaongezeka? So yako mambo mengi huko mbele tutajifunza. Ninatamani tu niyataje leo, nayataja alafu nitafundisha moja na wiki zinazofuata nitafundisha yanayofuata. Anasema kuitiisha. Kusudi la Mungu ilikuwa ni mwanadamu kuwa na mamlaka ya kuitiisha nchi, yaani nchi ilikuwa inatii kwa mwanadamu, sio mwanadamu anatii kwa nchi. Leo hii imekuwa tofauti, nchi inatutiisha, sio sisi tunaitiisha. Kwa nini? Kwa sababu tuna mahitaji mengi na haitupi, na sisi tunataka kuyapata. Kwa hiyo we suffered kuyatafuta kwenye nchi, wakati yalitakiwa yawe yenyewe ndio yanatii kwetu. Utaenda kusoma Agano la Kale, kitu cha ajabu, kuitiisha nchi. Eliya akasimamisha jua, akasimamisha mvua. Ni ishu ya kutiisha ya kwamba kama liko la Mungu, jua simama, ifanyike la Mungu kwanza. Kama hao watu wanakataa habari za Mungu, jua simama mpaka wajue iko Mungu. Kama hao watu wanakataa habari za Mungu, mvua usinyeshe, njaa njoo. So ukisema habari ya kutiisha, ni ile mamlaka ya kimungu ndani ya mtu inayoamuru vitu vikatokea, ambayo baada ya dhambi iliondolewa. Okay, mkatawale, mkatawale. Kusudi lilikuwa ukishakuwa na mamlaka ya kutiisha, mamlaka ya utawala ni automatic kwa huyo mtu. Mkatawale. Sasa utawala unaenda wapi? Anasema mkatawale samaki wa baharini, mkatawale ndege wa angani, lakini mwisho mkatawale kila kitambaacho. Si nimemaliza sasa? Si nianze kimoja, si ni sawa? Sasa unaweza ukajiuliza kwenye utawala, mimi nimepata sasa, sijui ndo haya mambo ya utulivu, unaanza kujua kusikia vitu ambavyo hata ukuwa unaweza kuvisikia, lakini ukiambiwa kutawala samaki wa baharini, maana yake umepewa mamlaka ya kutisha vilivyo chini ya nchi. Ukiambiwa ndege angani, maanake umepewa mamlaka ya kutiisha anga. Huwezi kutiisha ndege angani bila kutiisha hiyo anga katika hao ndege. Ndipo Yesu anafanya vitu viwili. Sifundishi hilo, nakupa tu mfano, sijui kama nitafika huko, lakini Yesu anafanya vitu viwili. Alipokuja, alipokufa, akashuka. Yaani ili sisi mamlaka ya kutawala irudi, yeye alishuka chini huko, lakini baada ya kushuka akapaa juu. So alikuwa anataka kukamilisha kwa wale wanaomwamini mamlaka ya kutawala, na ndiyo maana wanaomwamini Kristo na walioko katika Kristo, ishu ya kutawala ulimwengu wa giza na ulimwengu wa roho ni rahisi kwao, na kuamuru mambo katika ulimwengu wa giza yatokee katika ulimwengu wa nuru ni rahisi. Na ndiyo maana huwa tukiombea tunakemea na kuamuru, toka, achia, mwache, na vinatisha. Tuko wapi? Mko baharini. Haya, saa hii tunaamuru kutoka huko baharini, achieni, na vinaachia kutoka baharini, wakati mimi niko hapa Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka, sijui mtu wa Mungu. So dhambi iliondoa hivi vyote ninavyokwambia, ikaingiza vitu vya tofauti, na katika hivyo mtu akawa anaishi katika hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Jana si nimezungumza habari ya baraka, si ni sawa? Okay, sawa. Naomba leo twende eneo la pili.
Jesus nisaidie. Naomba leo nisogee eneo la pili, eneo la pili. Kuzaana. Mungu aliweka namna ya kuzaa ndani ya mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya jambo la pili naanza. Jana alikuwa baraka la kwanza, leo la pili, na Mungu akinisaidia nitafundisha la pili na la tatu, alafu kesho tutafundisha mengine tumalize haya. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari ule wa 28 anasema Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni, zaeni. So kwenye kuzaa, Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 15.
Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 15, andiko linasema, walakini ataokolewa kwa uzazi wake, kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi.
Aha. Walakini wataokolewa kwa uzazi wake, walakini wataokolewa kwa uzazi wake. Alafu anasema neno gumu kidogo, kwa maana wakidumu, wakidumu, wakidumu katika nini? Wakidumu katika imani na pendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Vitu vilivyokuwa vinamfanya Adamu kuzaa na Eva bustanini kuwa na uwezo wa kufanya mambo yakatokea ni imani katika Mungu, na ndiyo maana Mungu alikuja bustanini jioni kuwatembelea na kusemezana nao. Walimwamini. Kilichoondoa imani ni utii, na mara zote imani inakengeushwa na utii ndani ya mtu. Lakini jambo la pili, upendo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliwapenda kwa kiwango ambacho aliwafanya kuwa sehemu yao, sehemu yao, sehemu ya uungu. Anaacha mbingu, anashuka ana kwa ana, akiwajulia mlivyoendelea. Jamani, mmeshindaje Adam? Ah, baba leo nimechomwa na mwiba hapa. Safi. Yaani Adam alikuwa anaongea na Mungu kama hivi mimi naongea na wewe. Yaani Mungu alimfanya kuwa sehemu. Kwa hiyo walipendana. Na ndio maana unaona alivyotenda dhambi akajificha. Anajificha, alafu anasema niliogopa. Mimi upendo umewekwa mpaka, hofu imeingia. Kwa nini? Kwa sababu upendo umewekwa mpaka. So anasema katika kupenda. Pili, anasema katika utakaso, na mwisho na anasema moyo, moyo. Sasa hivi kwa Adamu vilikengeuka, na vilipokengeuka kuzaa kukaondoka. Sasa ili uzae utaona, ili walakini ataokolewa, ili uzao wako uokolewe na uzazi uokolewe. Imani ni ya muhimu, upendo katika Mungu ni wa muhimu, utakaso ni wa muhimu, pamoja na moyo wa kiasi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unataka kazini kwako uzae, kazi yako ikuonyeshe matokeo, imani ni la muhimu. Imani kwa Mungu wako isiwe na mashaka. Upendo kwa Mungu wako usiwe na mashaka. Ukishampenda Mungu unawapenda walioko. Kwa nini? Kwa sababu upendo unaambukiza na unaambukizika. Hutayachukulia mambo kwa hatua ngumu, kwa sababu unampenda Mungu. Kama yeye hajakuhukumu, wewe utahukumu. Kama yeye hajakufuta, wewe utafuta wengine. So unahitaji imani, Unahitaji upendo, unahitaji utakaso, unahitaji kuwa mtu wa toba. Usijihesabie haki. Unahitaji kuwa mtu wa kushuka, kuomba msamaha, sio kwa Mungu tu, hata kwa wanaokuzunguka. Acha kujimwambafai, acha kujimwamba. Lakini mwisho, moyo wa kiasi. Watu wengi tumekuwa hatuzai kwa sababu tumekosa moyo wa kiasi. We need all. Unataka vyote na unakosa vyote. Moyo wa kiasi umekosekana. Mtu anajirundikia, anajirundikia, anajirundikia hata visivyo haki yake. Lazima uinue vita, kwa sababu moyo wako umekosa kiasi. Wakati mwingine ni muhimu kuridhika na kutosheka na hata kidogo ambacho umepata na kumshukuru Mungu kwa hicho kidogo, akizidishe kuwa kingi. Sasa mnapigana vibuti, mnakanyagana, nini kinapelekea kufanya hivyo? Na mnajiita Wakristo, mnajiita wenye imani, ni kwa sababu ya kukosa moyo wa kiasi. Itakufaa nini tukupe vyote ila ukaukosa ufalme? Inakufaa nini? Nimesema haya mambo manne muhimu sana kwako. Unataka kuzaa. Watu wengi wamekaa wagumba, vitu haviendi, biashara haziendi, promotion hazitokei, kazi haziongezeki. Kwa nini? Kwa sababu imani imeteteleka, upendo hamna, utakaso hamna, moyo wa kiasi hamna. Ninataka nikutie moyo, mtu wa Mungu, hivi kwako ni muhimu sana na ni tools yako ya kuzalisha. If unataka kuzaa utachuzi, lakini mimi nakwambia ukweli, ukikosa hivi amna. We angalia watu, mtu ana kila kitu, ana kila kitu, lakini ni mdhoofu kama mchungaji Sumila. Nasema hivi, huyu hali akikupa mume wake wewe ni sikukuu, unajua, lakini nothing, ni kama vile mtupu, ni kama vile hana. Jesus. Okay. Kuzaa kimwili, kuzaa kiroho, kuzaa kiroho. Yesu nisaidie. Yohana sura ile ya 15 mstari wa 16. Yohana sura ile nimeenda ni eneo la kipengele cha pili a, kuzaa kiroho. Nimetanguliza kuzaa kiroho kwa sababu nyingi, kwa sababu ukitangulia kuzaa kimwili, kiroho kinakuwaga kigumu kuingia. Yaani ukitangulia kimwili, kiroho kigumu kuingia. Unaweza criticize hata Roho Mtakatifu. Yaani mwilini ukazaa sana, alafu rohoni ukawa duni. Mwili unaamrishaga roho, lakini roho ikiwa iko vizuri, mwili nao uko vizuri. Kwa hiyo lazima kuchunga sana, kuchunga sana, kuchunga sana. Yohana 15:16.
Yohana 15:16.
Ndio.
Maana inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua ninyi.
Yes. Aha.
Nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu.
Aha. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka ninyi mkazae matunda, mkazae matunda, na matunda yenu yakapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awape. Yaani sisi hatujamchagua Kristo ili tuzae kimwili, kiroho. Kristo ametuchagua sisi ili tuzae kiroho, alafu Tuzae kimwili. Anasema hivi, kwa sababu mimi ndiye niliyowachagua ninyi na kuwapa nafasi ya kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa. Yanawezaje matunda kuzaliwa na yanawezaje matunda kukaa? Kwa sababu tukiomba kupitia Kristo, Mungu Baba anatupa. Hatupi kwa sababu tunastahili, anatupa kwa sababu tumeomba kwa mamlaka ya mwanaye aliye mtakatifu, asiye na dhambi, aliyejitoa, mwenye kutupenda. So uzalishaji wa kiroho ni wa muhimu kwa mwanadamu, kwa sababu roho unapelekea matunda ya mwilini kupata kukaa. Ukizaa mwilini, rohoni ukawa mkame, wewe ni mtu tupu. Mna majina mazuri, lakini mmekufa. So ni muhimu sana kujua ya kwamba ili tuzae rohoni ni lazima mahusiano na Kristo yawe ni mahusiano bora, mahusiano yasiyo na mashaka, mahusiano yenye imani, yenye upendo, yenye utakaso, yenye moyo wa kiasi. Na hapa mtabadilisha mifumo yenu ya kuomba. Utasema baba, leo nipe gari, kesho baba nipe nyumba. Gari alijaja, umeshahama kwenye nyumba. Utakuwa na kiasi, utaomba mpaka litokee. Likitokea ndio litakusaidia kuhama kwenda kwenye jingine. Utatangatanga kwenye kuomba, utahahaha kwenye kuomba, lakini utakuwa ni mtu ambaye unaomba ukimaanisha ya kwamba nahitaji hili litokee, na utakuwa ni mtu wa kujinyenyekeza, kwa sababu unajua haufanikiwi kwa haki yako, unafanikiwa kwa haki ya Kristo. Kwa hiyo unaposogea madhabahuni utakuwa ni mtu wa kubao ndani, sio mtu wa kujiinua. Halo, halo, ninaeleweka? Unanielewa? Okay, sawa. Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 22, 25.
Wagalatia 5:22.
25.
Maandiko yanasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu, upole, kiasi.
Ndio.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameisulubisha miili yao pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Mimi ninapenda mistari yote, lakini hii miwili ya mwisho ninaomba uisikilize vizuri. Anasema na hao walio wa Kristo Yesu, na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubishwa au wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Jina wewe ni Mkristo ni wa rohoni automatic, sio wa mwilini. Yaani kuitwa Mkristo sio mwilini, ni rohoni. Kwa nini ni rohoni? Kwa sababu umeenda kwa imani, umepokea kwa imani, umepata kwa imani, umeelewa kwa imani, alafu mwili umeanza kutenda. Na ndiyo maana kuokoka sio kuwa mtakatifu. Yaani kuokoka ni process ya kuelekea utakatifu. Nielewe, unaokoka alafu unaanza kukua, unakuwa, unakuwa, unakuwa mpaka Kristo akija akikukuta bado uko kwenye wokovu, maana yake kuna hatihati ya kukukuta au kuto kukukuta. Kwa hiyo kumbe kuokoka sio utakatifu, ila ni process ya kuelekea utakatifu. Halo, walokole, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatujaenda mbinguni bado, tuko duniani, na Biblia ninayosoma inasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Sasa kama Hatujafika mbinguni, bado tuko duniani. Hatari ya dhambi, hatari ya anguko haijaondoka. Ndiyo jana nilikuwa nakufundisha ya kwamba kuwa na mwamvuli haimaanishi mvua haipo au jua. Yaani wewe kutembea na mwamvuli kwenye mvua, kuto kulowana haimaanishi ya kwamba mvua hainyeshi. Mvua inanyesha, lakini wewe una kitu kinachokukinga. Kuwa na mwamvuli juani haimaanishi jua halipo, kwa sababu wewe unatembea na kimvuli chako. Ni uwezo tu uliokupelekea kutembea na kimvuli chako na wengine kutembea juani. Umenielewa? Ukijua hivyo utajinyenyekeza, na ndio maana anasema kwa sababu tunapokea rohoni, tuenende kwa roho. Sasa Bwana Yesu, Yesu. Sasa ni kitu ambacho mimi kinanipa kufikiri mambo mengi. Anasema hivi, tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Sisi tunaishi kwa roho, tunaenenda kwa mwili, na wengine wanaishi kwa mwili wakitaka kuenenda kwa roho. Ndio hapo unakuta mtu anasema Bwana Yesu asifiwe, na jioni anapiga taska. Ndipo hapo mtu anakuja anasema hivi, na jioni ni mzinzi. Ndipo hapo wote tumekutana fellowship, tukitoka pale nje tunasema angalia yule mama, angalia yule kijana, angalia yule dada, naye anakujaga kwenye maombi. Yaani tuko rohoni, lakini mwendo ni wa mwilini, na wengine wako mwilini, mwendo ni wa rohoni. Nikiwa nasoma sehemu fulani, nilipelekwa mission fulani kwenda kufanya, nikashangaa Biblia watu wanagaiwa kwa kuchana. Yaani hii unachana huu kurasa chwa, unampa mtu. Huwezi kumpa Biblia hivi, ukimpa hivi umempa kifo. Kwa hiyo unampa peji, unachana, anaenda anasoma, anarudisha, unarudisha, yeye unampa yule, unachana nyingine hivyo. Lakini wewe una uhuru, unatembea na Bible lako tu, hata ulisomi unatembea nalo tu hivi, unajidai safi. Tukiwa ni wa kiroho, tuenende kwa roho. Sisi tunaitwa Wakristo, lakini hatuna imani, kwa sababu tungekuwa na imani, hakuna dhoruba ingetuondoa kwenye kumpenda Kristo. Hakuna upepo, hakuna ukame, hakuna njaa, hakuna mapito. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwa imani, sio tunaishi kwa mwili. Kwa hiyo kama tutapanda milimani, tunajua tunapanda na yeye, tutashuka na atatushusha salama. Kama tutanyakuliwa kuwekwa katika vilindi juu kabisa, tunajua tuko na yeye, tutashuka salama. Kama tutazingirwa, tutawekwa barazani kuhukumiwa, tunajua tuko salama, maana sisi tuna imani katika yeye aliyeshinda hayo yote. Lakini tuna imani katika Kristo kwa sababu ya mwili. Imani inafanya hivi, yaani imani kwenye mwili, imani inatikisika, sio mwili. Yaani namna ya kuamini ya kwamba Yesu amekufia ni pale unapofumba macho, lakini ukifumbua unaona hamna, bado hajafa, hamna, hamna. Lakini ukifumba hivi, nikwambia fumba macho, hebu tafakari pale msalabani, tafakari ile misumari, unaona kweli ile pale anapigiliwa kweli, damu ile pale inatoka. Nikwambia fumbua, unaona hey, tabu ya jana, maisha yangu magumu, bosi, unaona ugonjwa, unaona nyakati, unaona mapito. Kwa nini? Kwa sababu huenendi kwa roho. Na hapa ndipo watu wa dunia wametuzidi. Nisikilize vizuri, watu wa dunia wanatuzidi kwa sababu wanaenenda sawasawa na wanavyoamini. Yaani akiambiwa ni mama fulani kaandike jina lake kwenye sijui kwenye karatasi, kaweke kwenye chupa ya maji, ataweka. Akiambiwa tafuta unyayo wake, yaani atakufanya vyovyote, hata akuletee kiatu ujaribu tu, uvue mguu wako ukanyage, azoe hapo, apeleke alipoambiwa anatakiwa kupeleka. Wenzetu ni wanaenenda kwa Kwa nguvu kubwa. Akiambiwa sasa unatakiwa kwenda kuoga saa 7, ni saa 7, haendi saa 7 na nusu. Nisikilize, akiambiwa ni kafara ya gari, anatoa gari, hatoi pikipiki, ni gari aise, haiangalii yuko nani wamepanda. Wale wenzetu wa duniani wako hivyo, akiambiwa ni kuchanja chale, ni kuvua tu shati, kutega mgongo. Hamjakuta watu ana chale hadi kwenye mashavu? Yaani wewe unaona aibu, yeye amepigwa mpaka huko na anatembea hivi na yuko comfortable. Yaani wewe unaona aibu hata kupasua chunusi, yeye amepigwa chale zake za kutosha. Yaani wale wenzetu they know. Wakiambiwa funga ni kinyesi, amefunga, lakini asifungue afungui. Akiambiwa tunza tunza, akiambiwa kazunguke mara saba, haongezi mara saba na nusu, ni mara saba. Moja, mbili, tatu, nne, tano, saba, na tena anaweka alama ili asikosee. Sisi wa kiroho, sisi tuko rohoni, tuko mwilini, lazima kuitiisha mwili, lazima kuiajibisha wakati mwingine mwili mbele za Mungu. Yaani mwili ndio, huu ni muda wa ibada, ni muda wa Bwana. Mimi nakwambia nisingetemea kemea watu hapa wanavyolala. Mwili lazima ujue huu ni mwili, muda wa Bwana. Macho ni muda wa Bwana, masikio ni muda wa Bwana, ndimi ni muda wa Bwana, mikono ni muda wa Bwana, miguu ni muda wa Bwana. Niliwaambia siku ile ile story, mimi nimeenda kwa mganga kipindi hicho nasoma shule, piga yani vurugu vurugu nyingi, vua viatu na tunavua yani chap chap, yani ulizi. Lakini kanisani you doubt everything, yani wa kiroho unaoji kila kitu. Tunafunga sana, tunaomba sana, tunafanya sana, you doubt everything in the church, lakini outside. Wangapi wameajiriwa hapa? Punga mkono. Huwa mna sign eh? Reporting times inataka nusu saa before au dakika 15, usiingie before hapo, si ndio? Huwaga mnavusha, si mnakimbia muda wa kutoka, si lazima mweke kidole? Na siku hizi mzungu mjanja kweli kaweka kidole, hamna mtu kukusainia, ni wewe tap, nimeingia mwenyewe, tap, nimetoka mwenyewe. Na maofisi mengi leo hii wamefunga kamera wakuone unalala ofisini au unafanya nini, yani you are be monitored. Lakini kanisani hivi, bosi wako angekwambia ubaki leo usije kwenye ibada, ungebaki ungeacha eh? Ungebaki, lakini ibada ikizidi, who is boss? Yaani una appointment alafu yule ambaye amekupa appointment akachelewa, utaondoka? Na ndio mwenye mamlaka, utasubiri hapo, na akija utajichekesha, he, bosi, he, pole sana na majukumu bosi, ah, nimewahi tu hapa na kusubiri bosi, hamna shida, but God. Nataka niwape siri kanisani, waliofanikiwa ni wale wanaoenenda kiroho, na hapa ndipo gaps iliyopo kwa wanaomcha Mungu na wanaomtafuta Mungu. Gaps hapo lazima itokee. Mimi nilikuwa naogopa. Kuna kesi moja nimeenda sehemu nikaisikia nikaogopa, nikamwambia yule mtu, hebu kwanza usiniambie ile jambo. Akasema hamna, sikiliza mchungaji. Baba alienda kwa mganga akaambiwa, ili ufanikiwe ni lazima umuingilie mtoto wako wa kike, na wana katoto kamoja. Baba akafanya aliyowezalo, akamuondoa mama asimuingilie yule mtoto, mwanaye wa kumzaa. Sasa tumemkuta pale polisi, yule mzee ananiambia, mchungaji, sikiliza hii kesi. No, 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 usiniambie hilo jambo. Lakini ananiambia ni kesi ambayo itakusaidia. Ah, ukishaambiwa hivyo unakuwa yaani, huyu jamaa unamuona shida yake ni kamuingilia mtoto wake wa kike, na tunamuuliza kwa nini, anasema aliambiwa na mganga atafanikiwa.
Uone wa duniani walivyokuwa hawaogopi na hawana aibu, hawaogopi na hawana aibu kwenye habari za kuenenda sawasawa na vile wanaamrishwa na miungu yao. Mmoja nikawa nimetumiwa klipu, amechinja ng'ombe zaidi ya 100, anagawa nyama bure. Sasa watu wanashtuka, huyu vipi, mbona anagawa nyama tu? Lakini ndio ibada yake, na anasema wazi, mimi Mungu wangu ndo ameniambia nifanye hivi. Haya, we Mungu wako amekwambia vingapi vya kiroho, vingapi vimetekelezwa? Napambana hadi na 10,000 kuitoa mfukoni, unapambana, yaani inakufanya una dansi 10 kulitoa sadaka, yaani una dansi. Sawa, mimi sitaki kusema sana, lakini yaani sometimes unajua ni sio Mungu, yaani kuna vitu unafundishwa na Mungu, unafikia stage unasema Mungu nisamee, unaanza kutubu wewe kwanza kama kuhani, yaani haya sawa. Wagalatia 5:16.
Galatia 5:16, maandiko yanasema, Basi nasema, nendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa.
Ndio. Basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa. Unapambana na tabia fulani zinapelekea kuto kuzaa kwako, zinapelekea kuto kuonyesha maongezeko, zinapelekea mazuio, ni za mwilini. Wewe nenda rohoni. Hapa niliwafundisha kwenye habari ya kumiliki ardhi, kuna vitu ni vya kiroho, nenda rohoni, hata kupambana. Pastor Nanja akawaambia siku ile alikuwa anapambana na jirani yake, akamnyonyoa kuku. Ni issue za kiroho unajua. Akampiga kuku upala, toa manyoya yote. Hapo akalitupa jogoo. Jirani anaamka jogoo halina nyoya hata kidogo. Akamfuata mchungaji, aise, hii huyu nchi wachawi sana, nikuuzie. Kiroho kina nguvu. Kiroho kina nguvu kuliko kimwili. Nikiwa nasoma shule fulani, mwalimu mmoja alikuwa anachapa sana. Siku tukasema ngoja tumkomeshe, tukachukua chula tukafunga kwenye kinguo cheusi, tukaenda tukafungua drawer yake tukaweka. Asubuhi mapema anafungua hivi, akajua amerogwa. Na hivi ndio hivyo alikuwa ndoa mwalimu wa nini wa mnaita elimu sijui academic. Oh, akatafuta na kuingia darasani, na sisi ndio tulikuwa tuna adhabu ya kuchapwa. Sio tukapona. Chura lina hema hivi, akajua ilizi. Kumbe lichura tu tumefunga. Vya kiroho vina nguvu kuliko kimwili. Mimi nawaambia hata nyie tu hapa uende nyumbani ukakuta kimefungwa kitu cheusi. Nakwambia sadaka utatafuta ilipo. Na simu utapiga, hata namba ya mchungaji una utatafuta. Nini? Wameanza kuniroga. Vya kiroho vina nguvu kuliko vya kimwili. Lakini nyinyi mnaenenda kwenye vya kimwili kuliko vya kiroho. Ndio maana mnakuwa watu dhaifu. Sio nyinyi watu dhaifu, lakini kwa sababu mnaenenda mwilini, hamwenendi rohoni, ndio maana mnakuwa dhaifu. Ndio maana mnatikiswa na kila kitu, ndio maana mnatishwa na kila kitu, ndio maana mnaogopeshwa na kila kitu, na ndio maana mnazuiliwa ovyo ovyo. Hivi wewe unayemwamini ni nenda pitia tu leo. Yesu nini kilimzuia nini? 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 Sheria yenyewe ilikaa pembeni. Kwa nini tunapata kutokuzaa vizuri? Tunaenenda mwilini, sio rohoni. Na huu ni msisitizo wangu, anzeni kuzaa rohoni, na kuzaa rohoni, tunda la Roho ni utu wema, fadhili, sijui, lazima vianze kutokea kwako automatic, na ndio uwe mfumo wako wa maisha. Alafu angalia haya mengine, weka hadi, but you gain nothing. Unapambana sana, lakini unapata maumivu, unapata depression, unapata sonona, unapata pressure, unapata sukari. Why you wake up? You fight. Sijui kama unanielewa. Ungekuwa unanielewa, yani ukitoka hapa watesi wako wangekimbizana, kwa sababu we ni rohoni, Sio mwilini. Wakisema Biblia imesema mtanyamaza kimya, they fight, wewe umenyamaza. Utasikia lugha inayotoka siku hizi, unajidai eh? Tutamuonyesha. Badala ya kukuonyesha wewe ndio unawaonyesha. Ukiwaonyesha wanasema siku hizi ameshamjua mganga, unasema ndio, ngoja niwanyooshe zaidi. Kadri wanakusukuma ndivyo wanavyosukumwa wao. Lakini nini kwanza? Ni rohoni, sio mwilini. Niliwaambia hapa wanandoa na ninazidi kuwasisitiza, acheni kupambana mwilini. Tabia, acheni kupambana na tabia, nendeni rohoni, ombeni toba kwa hizo tabia msizozipenda, badilisheni katika ulimwengu wa roho kwanza. Ulimwengu wa mwili hauwezi kutii kama ulimwengu wa roho haujatamka. Ndio pale Yesu anasema, mama, nina nini nawe? Saa yangu bado. Nini? Ni tafsiri ya utendaji wa kiroho. Oh my Lord, my God. Yohana 16. Naweza ukiandika andika 21 tu 24, lakini soma 22 tu 24.
Yohana 16:22 maandiko yanasema, basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye.
Aha.
Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini, amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Anasema hivi, hii ya mwisho anasema sentensi nzuri sana. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Alafu anaweka koma, nukta, koma, anasema ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yaani Yesu alichokuja kukifanya ni sisi tuzae, na tunapozaa matunda yetu yapate kukaa, na yanapokaa furaha yetu itimilike kila siku. Ndoa haitaki kuwa huzuni, uzao haitaki kuwa huzuni, kazi haitaki kuwa huzuni, biashara haitaki kuwa huzuni, chochote unachokifanya hakutaki kuwa huzuni. Naongea na mtu hapa, chochote unachokifanya hakitaki kuleta huzuni kwako, kinatakiwa kukamilisha furaha yako. Kwa nini unafanya na ukamilifu wa furaha yako haupo? Kwa sababu hakijazaa rohoni, kimezaa mwilini. Nilikuwa nafundisha watu hapa, nafikiri ni wiki mbili imepita pale, kuja mtu amefunga nadhiri nyingi nyingi, kiwango ambacho sasa hiyo hauwezi kuziondoa mpaka mimi nizifungue ili uanze upya. Sasa namfunulia maandiko, namfundisha hapa, nikwambie usio unasema sema tu sana, sio unasema sema ukiwa umefurahi usiseme seme, Bwana ukifanya, Bwana ukifanya, alafu anafanya wewe ufanye, endelea kujiwekea mamizigo. Kwa hiyo huyu mtu alisema vingi, Mungu akivikamilisha, alafu Mungu alivyokuwa mwaminifu akavikamilisha vyote, ameshindwa kutoa hata kimoja. Baadaye huzuni ikainuka ya ajabu. Wakienda kwa wale wanaitwa watumishi wale, wanawaambia umetumiwa pepo nini nini. Siku ameingia kwenye ibada hapa, mimi nimefundisha nimemaliza, hakuniona mimi, alienda akamuona Lukumai. Lukumai anamwambia mna mtafute mzee. Lukumai akanipigia aisee, na mimi naitwa mzee unajua. Mzee. Mzee, kuna mtu anakuhitaji hapa. Niambia mna shida na nitakuja kumuona. Niambia mpe appointment, nafikiri wiki siku ya pili nitamuona. Akasema sawa. Siku ya pili akaja yeye na mumewe na watoto wake. Kitendo tu cha kuwapeleka pale madhabahuni ilikuwa ni issue. Yaani issue. Yaani kuwatoa hapa waende pale ilikuwa ni issue. Yaani issue. Nafikiri mtu anasukumwa. Sasa mimi namshika twende, eh? Hamna.
Sio na pepo, hamna, hawezi kuvuka. Baadaye nasema Roho Mtakatifu, naomba uwafungue ili wafike kufungua nadhiri zao. Ndio nikapata na mimi ufunuo hapa, hawa watu hawatatoka hapa. Wakaenda tukaomba, tumefika pale, tumemaliza kuomba, sisi ndo tumemaliza, mama ndo akaanza sasa. Yaani sisi tumemaliza, ndo kiroho cha mama kikafunguka. Mungu wangu, nikasema nisisikilize anachoomba, nikaja nikasimama pale, sababu niliona anaongea vitu vingi ambavyo hadi wakati mwingine nashindwa kuelewa anaongea. Karibia nusu saa akaenda. Sasa nataka nikwambie hivi, kiroho kina nguvu kuliko kimwili, na Mungu anatupa vitu ili kukamilisha furaha yetu, sio huzuni. Tukivitafsiri mwilini ndio vinaleta huzuni, havileti furaha. Yaani kazi ukapambana nayo mwilini, wewe utakufa na presha, nakwambia. Na siku umekufa watakuzika na jeneza na rambirambi. Kama umeajiriwa serikalini utapewa kazi gari, au private utapewa gari, watakupa msiba, watawapa watu wa msiba chakula cha siku moja. You are there, you are going. Na umeondoka tu, atakaimishwa mtu kuratibisha msiba wako kwa nafasi yako. So lazima uenende na maarifa makubwa. Yaani leo hii hata Sumira hapa mimi nikiitwa mbinguni, pap, nimeondoka. Osh, anakuja mchungaji mwingine. Unafikiri eti watasema eti Sumira ameondoka walie siku mbili? Ah, wamenipenda sana ise. Yaani kiwango mimi niko mochwari, hata sijaenda nyumbani. Walishakaa kikao, nani ana fit kwenye ile nafasi. Sasa unapambana na mwilini. Unatumia nguvu zako vibaya. Mimi nakwambia unatumia nguvu zako vibaya. Mwilini. Mwilini. Wenzako wanatoa makafara, wewe unapambana mwilini eti nitafanya nitapresent vizuri. Umehangaika, hujalala na kwenye ibada hujaenda, na umeenda umetoka kabla ya kumaliza ibada, ukipresent bosi anasema hamna kitu umefanya. Mwilini. Sasa walishajifukiza, walishaoga, walishapiga ndumba za kutosha. Yaani wakienda tu mbele za bosi, bosi mwenyewe anaona maruerue. Huyu mtu mmoja au wamekuja 10. Alafu unafikiri unatoka. Mwenzako duka anachoma udi, anachoma uvumba, anapiga ndumba, amefunga madude. We duka lako hata maombi tu yenyewe ufanye. Alafu unataka kutoboa. Hey! Haya, sawa, lakini mimi ninatamani mwaka huu nimesema, mimi nimemwambia Mungu mwaka huu, na kweli kabisa nakwambia ukweli kabisa, nimejiapiza Mungu, natamani mwaka huu nikutumikie kuliko miaka yote nimewahi kukutumikia, na lazima matunda yatokee, lazima, yani lazima, yani uwe unataka uwe utaki, kuna wakati mwingine nakufunga tu hapa uende na mimi, kwa sababu kuna watu wagumu wabishi, lazima uende nao kibishi. Yesu akalala, alafu wako safarini, kapiga maji, watu wakasema sisi tulikuwa wavuvi, haya maji yalikuwa yakiingia tunamwaga. Yesu akasema hamjui nyie, mtamwaga sana. Wakamwaga, wakamwaga, viuno vikakata, mikono ikachoka, miguu ikachoka, wakapokezana. Wapi? Maji yanakuja tu, na kama maji yanakuja ndio hivyo nani, inalala inalala, wanaona tunazama hivi, wakaona hivi mateso ya nini? Jamaa limelala, mzee mzee mzee, tunaangamia, umelala, tunaangamia. Kwa hiyo mwaka huu hata waliojifanya mangunguli tutaenda nao. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani tuwe watu wa kawaida, haiwezekani tuwe watu wa kuonelewa, haiwezekani tuwe watu wa mateso, haiwezekani kuwa watu wa kulia kila siku, haiwezekani kuwa watu wa tabu. Hamna. Yesu amekuja kufanya nini sasa? Na kwa nini tunamwamini? Na sisi tunaosimama mbele ya watu tunawaambia watu uongo. Mimi sikubali, nilisema sikubali kabisa. Sijui wewe, lakini mimi nimesema sikubali. Vilivyoshindikana miaka yote nimetumika, mwaka huu vitawezekana? Haiwezekani. Sijui upande wa mimi nakomana vyangu vya kiutumishi, na wewe komana vyako.
Hamna. Kwa nini uolewe na kulia tu kwenye hiyo ndoa, na kulia tu, unaliaga tu, unaliaga tu? Kwa nini uzae watoto na watoto wakutoe machozi sio ya furaha, ya huzuni? Kwa nini upate biashara na biashara ikupe machozi ya huzuni? Kwa nini uwe kazini na kazi ikupe machozi ya huzuni? Why? Ah, ise kama Mungu hayupo basi, lakini kama yupo hamna kitu, hamna jiwe litakalosalia, hamna, hamna. Kwa nini watu waolewe, wewe hauolewagi tu? Kwa nini? Yaani una kiambaza gani hicho? Yaani ile uliofungiwa ni nini? Nilikongwa lipi hilo lisilovunjika? Ah, mwaka huu tunatoa loki. Hamna, hamna. B, alafu namaliza, muda wangu unanikimbia, si ni sawa? Yes. B, kuzaa kimwili, kuzaa kimwili, kuzaa kimwili. Yesu saidie. Kutoka sura ile ya 23 26 27. Kutoka 23 26 27.
Kutoka 23, 26, 27. Maandiko yanasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba, wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako itatimizwa. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikia, nami nitawafanya au kwa wote kwa kuonyesha maovu yao.
Mimi ndo nimekwambia mwaka huu Mungu aachilie hiyo neema. Kutoka sura ile ya 23 26 27 anasema hapata kuwa na mwenye kuharibisha mimba, hapata kuwa na mwenye kuharibisha mimba. Adamu na Eva waliharibisha mimba kwa sababu hawakufikia kusudi tarajiwa la Mungu la wao kuwepo Eden, lakini sisi kwa sababu tumemjua Kristo, hakuna wa kuharibisha mimba wala aliyetasa, yaani ambaye atasema siwezi, ambaye atasema sina nguvu, ambaye atasema sina nguvu, sina mtaji, sina mtu wa kunipeleka, sina bwana mkubwa, sina mheshimiwa, hapata kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni zaidi ya hao. Hapata kuwepo, hapata kuwepo mwenye kuharibisha mimba. Maana yake anaweza kufanya alafu ikaharibikia katikati. Hamna wa kufukuzwa kazi, hapana kufukuzwa kazi, hamna mitaji kuharibika, hamna biashara kufungwa. Biashara lazima zifunguliwe, hamna watu kuachana, ni watu kuoa. Mwenye kuharibisha, hakuna kuharibika kitu. Kila Mungu alichokiweka lazima kikamilike. Alafu anasema katika nchi yako na hesabu ya siku zako itatimizwa. Kama Mungu amekusudia mwaka huu upande cheo, utapanda. Ndiyo hesabu iliyotolewa na ndiyo kuzaa kwako. Anasema nitatuma utiisho wangu, oh my Lord my God, utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria. Ningekuwa nasoma Biblia ile ya kwako, ningekuwa ndio hiyo ya karatasi, ningezungusha mstari hapo. Yaani wewe unafikiria kwamba fulani ndio kikwazo changu, yaani kile kitendo hujaomba, umefikiria, Mungu ameshafika kwa yule mtu, ameshamgonga gonga vibaya mno. Yaani kesho wewe unaenda unakuta alishalegezwa vibaya mno, hujaomba, yaani umefikiria ya kwamba yule mtu ndo anayenizuia. Yaani kile kitendo cha kusema ni yule ndiye kizuizi, kile kitendo Mungu alishamng'oa, amemtoa hapo. Kuja mtu mmoja alisimamishwa kazi mwaka jana. Nikamwambia wewe jamaa, imewezekanaje ukasimamishwa kazi? Akanieleza maelezo yake. Nikamwambia no, haiwezekani. Haiwezekani, mimi nakataa. Nikamwambia mchungaji, unakataa nini? Barua ndio hii nimekuletea. Na nikamwambia no, mimi nakataa. Ulimwengu wangu wa roho hauniambii umefukuzwa kazi. Nenda nyumbani, usilie. Sikumuombea, nilimwambia tu hivyo, nenda nyumbani usilie. Akaenda. Asubuhi naamka asubuhi, anasema bwana bosi ametenguliwa. Yaani juzi niliamka nayo ni mama ametoa mkeka mpya. Kwa hiyo bosi hayupo. Mimi sioni umefukuzwa kazi.
Yaani haiwezekani ukajitaabisha na haya makazi hapa, ukahangaika na hii kazi ya Mungu, watu waje kuabudu. Ingekuwa tu peke yako, si ungeshajijengea? Mbona nyumba yako umejenga nzuri? Yaani ingekuwa kanisa una uwezo wa kujenga la kwako, si ungejenga likawa zuri kuliko hata hili la kwetu? Lakini unahangaika na mambo ya watu, alafu mtu akufiatue. Na mimi mchungaji niseme hamna, umeshafyatuka, unajua takupanda na utaota. Yaani kile kitendo cha kufikiria, yaani ukienenda rohoni kule, alafu huku mwilini, yaani kitendo cha kufikiria adui, Mungu aishampiga siku nyingi, haupambani naye. Mi sina muda tu wa kukwambia, lakini hamna kizuizi mbele ya wanaoamini, hamna kizuizi. Vizuizi mnavitaka watu wa Mungu, wakati mwingine hatuwaambii ukweli, lakini vizuizi mnavitaka. Kwa nini? Kwa sababu hamtaki Mungu, naruhusu vizuizi. Oh my Lord. Yohana 15 15:4-5, alafu tutamalizia hapo mistari michache tu.
Yohana 15
4-5.
4-5 andiko linasema, "Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisipoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Ndio.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote."
Sisi tuna be attached katika Kristo. Ndio maana hata yule aliyemsaliti Yesu alijitahidi sana aondoke katika presence ya Kristo, lakini mazingira yalimkatalia. Alipotaka kusimama aende, kwanza katika kusema, watu wakasema hata kusema kwake hamna, hili ni tawi, ni la mzabibu, hili tawi sio la mtende, hili ni la mzabibu. Alipoona hapa nimeshtukiwa, ngoja niondoke, ile tembea tu, watu wakasema hii ni tawi la mzabibu, unaona linavyopeperusha hata majani yake yalivyo. Akaona watu wakaona hadi nguo ya kwamba ni mzabibu. Nyie wa Kristo ni sehemu ya mzabibu ambaye ni Kristo, ninyi ni matawi, na ili matawi haya yafanye kazi lazima yawepo katika Kristo. Na ndiyo maana tunahimiza, ndiyo maana tunasisitiza watu kumcha Bwana, kwa sababu tunajua asili yao ni kwenye kumcha Bwana, mafanikio yao ni kwenye kumcha Bwana, kupona kwao ni kwenye kumcha Bwana, kuinuliwa kwao ni kwenye kumcha Bwana, kwenye kupiganiwa kwao ni kwenye kumcha Bwana. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu huyo uzaa sana. Ngoja nikupe mfano wa sana ya Kristo. Ilikuwa ni samaki wangapi eh? Na mikate mingapi eh? Samaki wawili, mikate mitano. Walikula watu elfu ngapi? 5,000 wanaume eh. Na ukisema wanaume unajua unaongelea ulaji eh. Lakini ni 5,000, hujahesabu wamama waliokuwepo. Hiyo ndo huzaa sana ya Kristo. Yaani unaanza na mbegu ndogo, lakini matokeo yake yanawatisha watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu yana ushuhuda wa Kristo. Yaani unaanza na vilivyo vichache, vilivyodharaulika, lakini vinakuinua, vinaleta utukufu wa Mungu. Kinachokufanya uende sio wewe, kinachokupeleka ni utukufu wa Mungu na ile baraka ya Mungu juu yako. Na kwa sababu Mungu anataka kuheshimiwa na anataka kuwaheshimisha wanaomheshimu, kwa hiyo wewe utafikia level ambayo haukutarajiwa kufika, kwa sababu umekaa katika Kristo. Ili watu wanapokuuliza umefanikiwaje, uwaambie ni Kristo. Waache njia zao mbaya, wageuze, wamfuate Kristo. Na hapa ndipo pana umuhimu wa Kristo waliofanikiwa kuwashuhudia watu juu ya njia zilizowafanikisha. Ilikuwa ni kwenye mkesha, alikuja watu ambao sio Waluteri. Sasa bahati mbaya, sijui kwa nini huwa inatokea tunakutana. Natoka zangu hapa kwenye mkesha, kafa, nyie mmeshaelewa tamaduni yangu, yaani nikishatoka kwenye ibada unifuate.
Yaani itokee tu kuna jambo la muhimu sana la kulazimisha unifuate. Kuna watu hawa hapa, mchungaji, kashtuka kwanza, napeleka mikono yangu nafanya hivi, yaani najitafuta kwanza, naanzaje? Sisi tunatokea kanisa fulani, oh, tumeletwa na fulani. Nikamwangalia yule dada, nikamwangalia, nikasema ningekuwa na tuzo ningekupa, sababu umeweza kushuhudia. Nyie hamshuhudii, hamwambii watu kwamba tumefanikiwa na Mungu. Mnafikiri mkiwaambia mmefanikiwa na Mungu wanainuka kuwa against na ninyi. Hamna, washuhudieni watu uzuri wa Kristo. Kristo ana wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mtu anayemtajataja Mungu kwenye mafanikio, Mungu anamfanikisha zaidi ili aendelee kumtaja zaidi. Kuna mheshimiwa mmoja mimi nilikutana naye, sisi huku tunamtambua kama canon, huko huko upande wa pili, mimi sitaki kusema cheo chake. Kutana naye kwenye mambo ya kanisa, anasema hivi, mimi askofu wangu akinipigia simu kwa nafasi amenipa, hata kama niko na mheshimiwa nitamwambia hii ni simu ya baba askofu, naomba nipokee. Na ndo identity alionayo. Kwa hiyo makanisani huku tukileta vurugu vurugu, anatumwa yeye kukaa na sisi. Lakini ninyi ushuhuda wa Mungu wenu umefichika, mnawezaje kuzaa? Anawezaje kuwafanya mzae vizuri? Kama tu kwa hatua hiyo amewapeleka, mnaweza kuficha mkahaidi. Siku moja nilimwambia mtu mmoja, nilimwambia huwa mnanifurahisha sana. Sasa sio nyie. Nilienda nikasema eneo fulani, kaambia akija mtu mzee Mchalo, hivi hawa Wakristo wamewahi kupiga picha na wewe? Hawa waheshimiwa wamepiga picha na wewe? Lakini nikileta wachungaji fulani wanapiga nao picha na wanaposti. Yaani wewe wa kila siku miaka miwili mitatu hapa unawapigia maombi. Yaani wanaona hana upako. Akija huyu wa siku moja ndio wanaweza kusema ana upako huyu pastor. Sio mimi huwezi kupata hata picha yangu. Lakini sometimes unajua Mungu anapenda hiyo heshima. Hawa vijana wangu, msimameni, simameni watu wangu hapa waone. Hawa waheshimiwa, na wewe simama bwana, mbona umegoma kusimama? Na wewe umekuwa mzee. Okay. Hawa hapa wanajua, mwingine kwa yule kule. Wanajua. Huwa wakitembea na mimi kila nilipo nawatambulisha. Na tena nawatambulisha kwa heshima ili waheshimike. Siku moja tulienda sehemu wakataka kuwaweka nyuma, nikamwambia hamna. Hao wanakaa huku mbele. Mtu mmoja, mchungaji mbona umekuwa mkali hivyo? Nikamwambia ndio. Kwa nini? Kaeni tu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka hiyo. Mungu anataka hiyo aheshimishwe kwa sababu ni Mungu mwenye wivu. Lakini nyinyi mnajificha ficha na habari za Mungu, mnaziahidi ahidi matokeo ya Mungu. Wapi bwana? Sijui mwaka huu ikifika mwezi fulani nimeambiwa niruhusu watu kushuhudia. Taanza watu kushuhudia. Najua itakuwa ni vita. Na wajua Waluteri itakuwa ni vita, lakini nitaanza kwa sababu nimesikia ndani. Na wajua Waluteri wataniundia vikao, lakini nitaanza kwa sababu zimeshakuwa nyingi ofisini mpaka kiwango cha mimi kusikiliza zimeisha. Kwa hiyo kwenye IQ yangu ya kibinadamu ilishajaa. Kama imejaa sasa lazima ni transfer kwa mtu mwingine, na watu wengine ni nyie wa Kristo. Mwanze kusikiliza hapa mavitu yametokea, mtasema hivi ni hapa Ebeneza au wapi? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka hiyo. Nilikuwa nikiwa naomba, kwa nini nimefuatwa na watu wengi, kwa nini mchungaji hutoi nafasi ya kushuhudia? Siku hiyo naomba, Mungu akasema unaniibia sifa zangu. Niliomba toba. Nikamwambia Mungu, lini nianze kuruhusu? Akaniambia, nikamwambia basi ikifika Mungu mimi naruhusu. Ikifika mimi naruhusu. Lakini watu wa Mungu, ninataka niseme hivi, ninyi hamwezi kufanikiwa nje ya Kristo. Labda wewe unatuchanganya. Yaani wewe hapa kanisani unatuzuga, lakini wewe sio wa imani. Hiyo ipo kwa sababu kanisa sio la watakatifu, kanisa ni mkusanyiko wa watu. Mimi kwa tafsiri ambayo niliandika wakati nafanya research, niliwaambia kanisa ni mkusanyiko wa watu wenye dhambi wanaotafuta kusudi la Mungu. Profesa akasema nini hiyo? Nikamwambia nipe nafasi nikueleze. Wako waliolijua kusudi, wako waliolipata, Wako ambao wanalichungulia, wako ambao hawana habari nalo. Kwa hiyo kuna watu wanazuga kanisani, lakini in such sio watu wa kanisa. Sasa kama wewe na wewe ni wa aina hiyo, you waste your time. Yaani labda umejiweka kanisa limekuwa kama kiambaza. Siku moja tulikuwa tunapiga story na huyu comrade akaniambia mambo fulani, nikamwambia comrade, usiwaambie haya vijana watawafanya waache huduma. Niliwaambia usiwaambie hao wataacha huduma. Acha wakomae komae. Kuna watu wanazuga, unajua. They pretend kwamba ni Wakristo lakini automatic they are not. Zaburi ya 92:14, Wagalatia 6:9. Tunamaliza, usimame watu wa Mungu tuombe. Si ni sawa watu wa Mungu?
Zaburi 90
2:15, 14, 92:14.
92:14 inasema, Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
Ndio. Yesu. Hivi umesikiliza hiyo kitu vizuri? Anasema hivi, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Alafu anasema watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Okay, malizia Wagalatia 6:9.
Wagalatia
6:9.
Neno la Mungu linasema, Tena tusitoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Ndio. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia nini? Simama kwa miguu yako. Ah, Yesu. Kama hili ndilo lililokuwa kusudi la Mungu, dhambi ikaingia ikatuondoa kwenye hili kusudi, Kristo akaja, Kristo akaja ili sisi turudi kwenye hili kusudi. Ninakwambia imani katika Kristo ni imani ituwezeshayo, ni imani itufanikishayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesema tu, lazima turudishwe kwenye kusudi ili tumzalie matunda. Kama ni tawi lililoonyesha ufa, lazima lifungwe, litunzwe ili listawi vizuri. Na kwa sababu hiyo hatuwezi wenyewe. Yesu anasema njooni kwangu, anasema msiogope, anasema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Ah, Jesus. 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 Unaweza kuyapima maisha yako ukareflect vile unafanya. Je, umezaa? Umezaa? Je, umezaa? Umezaa kiroho? Maisha yako yana kitu kinaonyesha ya kwamba huyu mtu imani yake imezalisha. Umezaa kimwili au katika kuenenda kwako kuna mazio ambayo katika hayo yamesababisha kuto kuzaa, au mambo yako kupukutika au kuharibika before matunda. Umepanda mbegu nyingi, umevuna kidogo. Umevuna lakini umeweka katika mifuko iliyotoboka. Ukitafuta kutaka kuona matokeo hayaonekani. Saa hii ni saa ya kwako. Jinyenyekeze tu mbele za Mungu, jinyenyekeze tu, jinyenyekeze tu.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana.